Muungano wa viongozi wanawake katika kaunti ya Trans-Nzoia umesherehekea kina mama kuwa kidedea katika utendakazi wa kaunti hiyo, hatua inayowapa motisha kuwania viti mbalimbali ili kuwafikia thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia. Wakiongea katika sherehe ya kumtambua Jane Rose Mutama aliyeibuka bora miongoni mwa mawaziri wa kaunti hiyo pamoja na Juliana Mihesho, mwalimu wa shule ya Tuwani aliyetambuliwa na rais. Kina mama wanasema tayari wameonyesha uwezo wao na wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika masuala ya uongozi. Wanaitaka serikali kuendeleza harakati za kuwatambua kwani ufanisi wao unaonyesha bidii ya wanawake wanapopewa nyadhifa mbalimbali katika utekelezaji.
Na pia ina encourage pia hata uongozi wa nje ya kaunti hii, that is kaunti zingine, governors wengine na hata national leadership. Sisi tu tumekuwa hapa kuprove kwamba women can do it and can make it wakiwa wamepewa responsibility. Kwa hivyo watupatie more responsibilities as women, kwa sababu imetufanya tukajitambua kwamba kweli tunaweza na hatuwezi tukadisappoint when it comes to service delivery.
Sisi kama wanawake, ningependa kusema ya kwamba tumejipanga na tunashukuru sana wakati tunaona tuna make such milestones, na inamaanisha ya kwamba hata katika nyadhifa za uongozi pia sisi tunajiweza, ya kwamba tuko na nafasi mzuri sana kama wenzetu wale wa wanaume ili kuweza kuongoza tena vizuri sana.